Jina langu naitwa Hugo Kimario, ni mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAZECHA mkoa wa Mbeya. Ninatoa wito kwa wananchi wote kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari au orodha ya wapiga kura, ambalo zoezi linaloendelea sasa hivi katika ofisi za vijiji, mitaa na vitongoji nchi nzima. Ninasema hivi kwa sababu wananchi wengi hawajiandikishi au mwenendo wa uandikishaji hauko sawa kwa sababu kadhaa. Labda tu kwa uzoefu wa uongozi ambao nimekuweko madarakani kwa muda wa miaka 10, nijaribu kutoa ni kwa nini tunafanya serikali uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mujibu wa sheria sura namba 287, 288 ndiyo iliyosababisha kuwepo na serikali za mitaa, na madhumuni yake ni kupeleka madaraka kwa wananchi. Na lengo la kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa ni kuhakikisha kunakuwa na demokrasia au viongozi wanaoongoza jamii wanachaguliwa kidemokrasia. Hayo ni malengo na mawili. Madhumuni ya kwanza kupeleka mamlaka kwa wananchi kwa mujibu wa hiyo sheria, na pili kuhakikisha viongozi wanawekwa na wananchi wenyewe. Ndio maana ya uchaguzi. Ratiba ya uchaguzi inaelekeza kila tukio, kila wakati kuna tukio linalojitokeza linalohusiana na uchaguzi wa serikali za mtaa, na katika tangazo la uchaguzi kuna kipengele namba 1 mpaka namba 32. Hatua ambayo tupo ni kipengele kile cha kujiandikisha. Kujiandikisha ni wananchi wote wanaotakiwa kujiandikisha wenye miaka 18 au zaidi. Usipojiandikisha, hata kama una kile kitambulisho cha mpiga kura, hautapiga kura ya mwenyekiti wa mtaa, wa kijiji au kitongoji katika eneo lako. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akatumia fursa hiyo kujiandikisha ili aweze kufanya uchaguzi. Visingizio au vikwazo vya chaguzi zilizopita, watu wanasema uchaguzi tukiandika matokeo yatangazwe. Kama hayatangazwi, lazima sasa tutengeneze mbadala. Ni nini? Tunaacha kujiandikisha? Hapana. Kwanza ni mpongeze mwenyekiti wa mkoa, amekuja na mkakati au operesheni maalum ya kuhamasisha uandikishaji ambao ametangaza operation ya K3. K ya kwanza ni kujiandikisha kuwa mpiga kura, na K inayofuata ambayo ni wajibu wa wananchi wale wapiga kura watakao wamejiandikisha ni kujitokeza kupiga kura. Wajibu namba 3, K namba 3 inabaki kulinda zile kura ambazo zimepigwa. Tusiache kujiandikisha kwa kutabiri kwamba kura zitaibiwa. Hapana, tujiandikishe. Wakati wa kupiga kura tujitokeze. Tutakabiliana na uharibifu utakaojitokeza kadiri ya ratiba au wakati utakapofika. Yawezekana wasiibe kura wanao kujiandikisha. Sasa hutakuwa na haki ya kupiga kura. Kwa hiyo ninawashauri tujitokeze tupige kura, tujiandikishe, tukimaliza tujitokeze, tupige kura, tujitokeze, tuhakikishe kura zinahesabiwa na kama zilivyopigwa. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa mfano, nimesikia mgogoro umejitokeza wilaya ya Chunya. Wananchi wameondolewa kwenye maeneo yao, hawajaridhika. Sasa hayo yote ni matokeo ya kutofuatilia ratiba ya uchaguzi inavyokwenda. Kwenye ratiba kuna tukio la kutangaza mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa. Sasa kama watu wangefuatilia, maana yake wangegundua kwamba hapa wanaondolewa, wangelalamika wakati ule ule kwamba hii hapana, hatukubali kuondolewa au kufutwa eneo hili. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuonyesha kwamba wananchi wengi hawajui kama siasa inawahusu, Wanakaa pembeni, lakini wanapokutana na matokeo ya siasa ndio wanaanza kujitokeza kama walivyosikika leo wale wananchi wa kule Sangambi na Charango wakilalamika wanahamishiwa maeneo mengine kinyume na utaratibu au mahali walipokuwa wanaishi tangu awali kwa asili. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi, niseme tu kwamba sisi kama chama kwa niaba ya viongozi pia tunashirikiana nao kuhakikisha malengo ya chama chetu yanakamilika. Tuache propaganda za Chama cha Mapinduzi, wanazunguka nasema hatujajiandaa. Sisi tumejiandaa muda mrefu kwenye uchaguzi, ndio maana tukasajili wanachama nchi nzima.
Nani, uandikishaji unaenda vizuri?
Sasa unasemaje hatujajiandaa wakati wewe unahujumu zoezi la uandikishaji tu? Wewe ndio hujajiandaa, ndio maana unahujumu uchaguzi.